Tanzania kwanza imekuwa vizuri sana mimi kukutana na wewe hapa. Na mimi nakukubali sana unajua. Yaani mtaa kwa mtaa hakuna dada ambaye ninamkubali zaidi ya kwako wewe. Kiukweli uko vizuri dada. Yaani imekuwa kama zari mimi kukutana na wewe hapa. Unajua jana nimekutafuta sana, nikakupigia sana usiku simu. Nimekupigia simu usiku upatikani dadangu.
Kwanza hapo hapo subiri kwanza. Sasa wewe kwanza unawezaje kunipigia simu usiku? Na wakati unajua kabisa Azania hajawahi kulala nyumbani kwao. Atakuwa yupo kwenye mianjo, unataka kuniharibia, si ndio?
Sasa kwa mfano mimi nikikupigia simu wewe si dadangu. Hello sister, mambo vipi? Ndio mtu atahisi vibaya jamani wakati mimi dadangu.
Kwa sauti hiyo? Nadhania mambo vipi kwa sauti hiyo? Wewe unafikiri sasa hivi wanaume yaani wapo kizembezembe tu? Ah, wewe acha unani bwana, usiniharibie. Tena siku nyingine usirudie huo mchezo.
Kwa hapo umetoka kudanga hapo.
Unauliza jibu.
Ah, nakukubali. Tuachane na hayo. Dadangu mimi kukutafuta tangu jana mimi nina shida. Sasa shida yangu kubwa yule wifi yako anataka kwenda kliniki kesho. Sasa nilichokuwa nakutafutia wewe uniazime shilingi 21,000. 1,000 hii hiyo ya bodaboda. 20,000 ndio huko anapoenda. Siku tatu tu mimi pesa yako nakurudishia. Nakukubali sana dadangu, na ndio maana nikasema hapa nikikutana na Azania shida yangu imeisha.
Kwanza hapo andika hela umepata. Yaani ukitoka ulikotoka ukisema naenda kwa Azania kukopa hela. Sio kuomba, kukopa hela unapata kwa sababu najua itarudi. Ila kwenye kurudi uko sasa.
Mimi nakukubali sana dadangu.
Sasa unachungulia nini?
Ah, wewe usijali. Yaani kuhusu hilo dadangu sijali.
Chungulia. Sasa vipi tena? Acha tamaa. Humu hamna kitu, humu ni vipodozi tu hivi. Wewe unafikiri unaendaenda tu kwa mabwana hivi hivi, yaani unaenda tu.
Kwa hivyo kama kawaida.
Aya, ukifika tu ukiona mlango hapo unakaribia, akikuona piskali. Piskali, makeup inasaidia.
Dadangu nakukubali sana.
Aya.
Nikifika kwa bangi hapo sijaweka wapi.
Tatizo nini?
Kaka wewe. Rafiki yako yuko wapi?
Brian namtafuta wiki nzima sijamuona.
Sasa.
Wewe unaongopa bila hata, yani bila hata aibu unaongopa.
Aibu vipi? Mimi naenda kumfuata.
Sasa nikwambie ujumbe huu mfikishie huyo rafiki yako. Namtafuta kwa uji na mvumba.
Kafanyeje?
Mwambie tunahitaji mzigo wetu. Nikuulize swali, alishawahi kubakwa?
Oh. Wewe kubakwa na jambo dogo.
Bada! Alishawahi kubakwa?
Sikiliza bwana.
Hajawahi kubakwa. Mwambie sasa huu mwaka wake upo. Kwada!
Tena umfikishie habari, asipende kuslopu. Mwambie atafute kwa jasho lake. Kama hajawahi kuona ndoa ya wanaume kwa wanaume, mwaka huu ataolewa tena, rudi hapa asijamaliza.
Mwambie tunataka mzigo wetu, la sivyo atatujua mtaa kwa mtaa sisi ni wakina nani.
Mwambie hivi asipende kuslopu, atafute kwa jasho lake, au vipi? Bwana! Mfikishie ujumbe. Tangazo, tangazo, tangazo. Kwa yeyote atakayemwona Brian anatafutwa na timu. Tangazo, tangazo, tangazo. Kwa yeyote atakayemuona Brian anatafutwa. Atakayesikia tangazo hili amwambie Brian atuletee mzigo wetu. Tunampa siku 3 tu. Tena zikipita hizo siku 3 kitakachomkuta ni
Kwada!
na kitu kingine, kama kuna mwanaume hajaoa mke yupo.
Mwanamke yupo.
Shoga yangu, yaani tukimpata huyu Brian,
Hey.
Tunamweka hapo kati mama, ni hapa tu, ni hapa, ni hapa.
Mbona kutukoka shoga yangu?
Viuna tunavyo.
Unafikiri tutamwacha?
Tatizo nini? Hatumuachi bibi wewe.
Tunamzungushia shoga yangu, tunamkatikia huyo mpaka basi.
Tutamkujisha mwaka huu.
Ataolewa.
Jamani, hivi nianze kumpa salamu au nianze kumpa ujumbe wake?
Haina haja salamu.
Hapa hamna salamu.
Hivi mama, wakati wenzako wanazaa watoto, wewe ilikuwaje ukazaa mbwa?
Hivi nikuulize we mama, huyo mtoto ulimwokota au ulimzalia baa?
Hebu nyamazeni kwanza, mbona mmekuwa mna adabu? Eh? Mnakuwa kama mjafundwa.
Tumefundwa, umesikia?
Yaani nyinyi mnajifanya mimi mtoto mwenzenu, hamna wazazi kama mimi. Waangalie kwanza, wana heshima hata kidogo. No. Kwani kuna nini hapa?
Aiba, hebu mpe maneno yake kwanza huyu.
Kamwambie mwanao tunamdai atuletee mzigo wetu.
Tena afanye haraka kabla jua hili la jioni alijazama.
Mnamdai shilingi ngapi?
Kamuulize huyo mwanao. Je, huyo mbwa wako nyumbani.
Habari hiyo kamuulize huyo mbwa wako uliomfuga bandani kwako, ndio atakwambia. Tena alete mzigo wetu kabla jua halijazama. Umesikia mama? Tena umfikishie ujumbe, umfikishe kwa makini, maana sisi wengine hatuchezewi. Tena umfikishie ujumbe kwa, yani ausikilize na ufanyie kazi. Umesikia? Maana wakati wenzako wanazaa watoto, wewe ulichagua kuzaa kunguni.
Banda liloingia silo.
Nimekutana na watoto wadogo wananichamba mimi kama mimi ndo mtoto wao. Wakati wale mimi na wazao huku na kunywa soda. Lakini ndio wamenichambua kama kwao hawajafundwa. Yaani hawana adabu hata kidogo. Hawana adabu watoto wale, kama sijui chokola na majalani hata sielewi. Wamenichambua. Yaani sina tamu nao.
Sasa unawafahamu?
Nawafahamu. Huyo mmoja sura yake ina kama mafenesi kama fenesi usoni huku, alafu kama lingedele la mkulanga. Huyo mmoja hivi mrefu hivi na mwingine huyu kifupi nyundo kama mbilikimo hivi, alafu wamevaa madude yao si mikonge ile, si nywele za marehemu zile wamezivaa zote sura yani nywele za watu waliokufa sijui wamevaa. Ndio nimekutana nao hapo, yani wamenichambua. Eti sababu mwanangu wanamdai ndio wanichambe kama vile. Wamenichamba kweli kweli, sina hata mnao. Yani watoto wale wanalana, sio bure.
Kicheko chao.
Kicheko chao hehe. Iada, si ndio maana yake nini sijui. Nashindwa hata kuwaelewa.
Samahani mamangu. Sio nacheka kwamba nimekudharau, hapana. Ila ninachocheka ni kwamba hivi, yaani kama ni hao wana haki, ila walichokosea ni kukuchamba wewe kwa sababu ni mtu mzima. Hicho tu basi. Ila mwanao ni kweli anadaiwa. Tena mwanao ni mdeni sugu. Yaani kila siku ni kukimbia, kila siku ni kukimbia. Hivi dawa ya deni kukimbia kulipa? Sema mwenyewe tu mama. Dawa ya deni ni nini? Ila mimi nataka kukushauri umfuate mwanao ukamuhimize alipe hela ya watu. Na sio hela tu. Mitaa yote yule mwanao anadaiwa, ana madeni kibao. Eh? Na mimi sitaki kukuficha. Mimi unaniona hapa namdai mwanao. Tena na ukampe taarifa kwamba nimekutana na Azania na amesema hivi anataka pesa yake. Tena pesa ije kama ilivyo. Sitaki chenji chenji, sitaki noti noti, sitaki, nataka hela yangu kama ilivyo ndivyo ninavyoitaka.
Ukishindwa kumwambia mama yangu, yani kitakachokukuta ni afadhali ya hao waliokuchamba. Mimi mama sijui kuchamba, najua vitendo tu. Si umenielewa? Nimekusikia. Pole sana kwa walivyokuchamba, lakini ukweli ni kwamba mwanao ni mdeni sugu, anadaiwa alipe pesa za watu. Basi kama anadaiwa nguo alipe nguo za watu, kama sasa anachodaiwa alipe. Nataka mimi mwambie nataka pesa yangu, undugu sitaki. Mwambie.
Mwanangu Brian, hebu niambie ukweli leo. Wale wasichana wanakudai shilingi ngapi? Maanake wasichana wenyewe hawafai hata kidogo, yaani hawana adabu hata kidogo. Eh? Basi mimi naona afadhali tuuze hii nyumba. Tuuze nyumba hii tupate pesa kuwalipa wale wasichana. Na hata hivyo nimeshamtafuta dalali tayari.
Sikiliza mama yangu. Na kwanza unisamehe sana kwa hilo. Mamangu, sikufikiria kama ungefikiria kitu kikubwa sana hiko. Mimi nikushauri swala la kuuza nyumba hapana, kwa sababu hata hicho anachonidai hakiwezi kufanana na hii nyumba. Wananidai kiasi kidogo sana. Na mimi nikuahidi kitu, kuna kibarua nimekipata. Kama sio kesho, kesho kutwa nitapata pesa na nitawalipa pesa yao. Kwa hiyo hizi kelele kelele zote zitakuisha mama yangu. Na
Wewe Brian wewe. Umekimbia. Sasa jifiche humo ndani na hapa nje usitoke.
Na wewe mama, mwambie mtoto wako tunataka mzigo wetu.
Usitugune. Yaani sisi tumekuja hapa tunataka mzigo wetu. Tena wewe Brian ukae humo ndani na usipite hata mtaani wewe. Muone kwanza urefu wake.
Ushukuru ulivyokimbilia ndani. Tungakunyofoa nyofoa. Au mamako mwambie mwanao. Usipoteze muda hapa.
Yaani hapo wanataka tu tuingie ndani kwao waseme wanadharau. Wakati hata chenye silva hawana.
Shukuru serikali.
Waone.
Na tunakuja tena.
Wewe. Niambie mshikaji wangu.
Mimi nitakupa tu hela yako. Tanzania mimi wala usijali. Saizi nimetoka zangu kwenye mishemishe bado sijalipwa hela yangu. Kwenye mida ya saa 12 au saa 1 nitakuja mimi mwenyewe nyumbani kwako, nitakuletea hela yako. Wala usijali dada yangu Azania.
Sikiliza Tanzania, mwenzako nimetoka huko huko mpaka kesho. Hiyo hela nimeanza kukudai lini? Jana? Juzi au leo hii? Tangia mwezi wa kwanza huu sasa hivi wa tatu. Hela yangu hutaki kunipa. Nashindwa kutumia ile hela ulionipa, sijaitumia mpaka leo. Naisubiri hela yangu niijazie pale nikanunue ninachokitaka. Mbona unanifanyia hivi wewe? Eh? Yaani kukuazima ndugu yangu imekuwa shida, si ndio? Ah, wewe usinizungue, wewe nipe langu, usinitanie wewe. Eh? Kwanza wewe una hela.
Sasa hela mimi nimekwambia nitakupa. Mimi sina hela hapa. Mimi nitapambana tu, mimi nitakupa hela yako dadangu. Kwani shida iko wapi?
Wewe usinione chizi. Kwa ulivyopendeza utasema una hela wewe.
Sasa si kawaida tu.
Ah, wewe.
Sisi nimekwambia sina, nitakupa tu.
Ah, wewe uwezekani wewe umependeza namna hiyo tu una hela bwana.
Sasa kupendeza si kawaida tu dadangu.
Afu wewe, unajua unanizingua. Unajua unanizingua mshikaji wangu. Unajua hela nimetafuta kwa jasho hiyo. Unapendeza kumbe nguo za kupiga hodi kidole cha kati. Kama mtoto wa kike vile. Wewe. Yaani leo mwisho. Nikikukamata wewe. Naita katoka wapi? Hela yangu.
Sasa buku.
Sasa hapa ukae huko, tukae huko. Akitoka tu kitakuteleza.
Yaani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu. Gonga hodi. Karibu.
Hata tujaribu mama, toka nje.
Karibu.
Hai jamani. Hamna hata adabu. Mmekuja kwa mtu mzima mnashindwa hata kumsalimia kwanza.
Shoga yangu hapa hakuna hata salamu. Kwanza shoga yangu, salamu anapewa mtu mwenye akili zake timamu na anayejitambua. Sasa kama mtu hajitambui, tunaingia tu shoga yangu bila hodi.
Kwa hiyo mnataka kusema huyu mama ajitambue.
Za nyangu nyai kama lile.
Basi tuache yote. Mama, hivi kikaragosi wako yupo?
Unataka kusema kikaragosi kwanza ndo nani?
Sasa mama, kwa hiyo unajisaulisha mama eh? Ina maana wewe hujui kwamba ulichokizani kikaragosi? Au unajua kikaragosi upo kwa kilikutu? Mama, kama ulikuwa hujui, kikaragosi mwingine anaishi humu nyumbani kwako. Naomba tuitie kikaragosi wako.
Ila kikaragosi mimi nina mwanangu ndani, mwana anaitwa Brian baba.
Tena kwa damu chongo.
Shoga yangu sikiza nikwambie. Kwanza mimi ninavyomjua huyu mama shoga zangu. Saa hizi kashaenda kumficha sijui uvungu wa kitanda cha kamba, sijui uvungu wa kitanda cha sijui cha mbao. Yaani huyu mama na mwanae. Po. Lo.
Tena iko hivi mama. Tena bora ya mimi hata niliyekosa kuzaa, niliyekosa uzazi. Nashukuru Mungu akuninyima kizazi. Maana ningezaa toto kama lile. Hey, wala sasa iko hivi rafiki zangu niwaambie. Huyu mama nilikutana naye. Alichosema huyu mama, nimekutana na watoto wamenitukana, wamenikashifu. Mtoto mmoja ndio wewe shoga yangu.
Mimi huyo.
Ana sura ngumu, ana vidudu vimemkaa utasema fenesi.
Yaani shoga yako usichokijua. Mie nina sura ngumu ndio. Nina sura sijui mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu anipa uwezo wa kutafuta ile pesa ambayo mtoto wake huyo kigoli mwali wake huyo kaikopa na akashindwa kuirudisha.
Basi tulia. Shoga yangu na wewe. Ukaambiwaje unajua? Eti shoga yangu una sura kama ngedere wale wa Mkulanga kule hospitalini Mkwalia wanaoibaga simu.
Mimi Doro Mkuranga ndo hadhi yangu mama. Kwa sababu najua kutafuta ile pesa. Mwanao kaiona kapita nayo. Doro Mkuranga leo niko kwako.
Tena na wewe shoga yangu. Unajua alichokwambia?
Hebu nipe kwanza shoga yangu maana nina hamu.
Akasema na mwingine tena mfupi kama mbilikimo. Yule huyo.
Niambia mimi mfupi kama mbilikimo.
Ndio.
Sasa nasema hivi, ufupi wangu mimi kama kimbilikimo, ndio maana mwanae Brian alikuja kwetu kwenye timu yetu watoto wa mtaa kwa mtaa kutukopa pesa na pesa yetu hajatupa mpaka leo. Sasa nasemaje? Pesa zetu tunazitaka.
Oh. Yaani wazazi wenu watoto wenyewe wamepata hasara sana. Na waonea huruma kabisa waliokuzaeni nyinyi wamepata shoti. Na wangepata shoti hasara.
Hey.
Alafu sasa wenyewe mnaweza mkaolewa kabisa. Yaani mnaolewa Jumamosi, Jumapili mnaachika.
Ndio tulieni nikwambieni.
Huko cha kwa nao. Nani? Kauli hujaisikia? Elfu mbili na mbili na sasa kwa chapa mimi nitawachapa leo. Tokeni hapa. Ala, hapo tokeni. Mama vipi?
Maisha unayoishi sio. Kwa sababu yani umekuwa mtu wa kukimbia kimbia tu. Yaani mwanaume gani unakimbia wanawake sasa? Unaishi kama yani kama ukimwona tu mtu hivi unakimbia, ukimwona hivi unakimbia, utakimbia mpaka lini? Kwani usilipe madeni ya watu ukaishi kwa amani? Yaani hii system ya maisha unayotumia haikufai hata kidogo ndugu yangu. Mwanaume mzima unafanya kazi ya kukimbia wanaume. Kweli?
Sikiliza Baraka, nikwambie kitu ambacho ukifahamu mimi kwenye lile kundi, wale wanawake wote, mimi anayonidai ni mmoja tu. Yaani wale wengine ni shoboshobo. Na sikukataa mimi kumlipa.
Unajua hapa katikati mambo yangu yamekuwa magumu sana, yani yameenda tofauti. Lakini mimi niko tayari kabisa kulipa. Lakini hao wengine wanakuja tu. Mimi anonidai ni mtu huyo mmoja. Sawa. Lakini mimi naona haya yote haya wewe ili unalisimamia kwa vile pale kuna shemeji. Hebu jiulize, je, asingekuwa shemeji? Lakini pia ni jambo zuri kwa sababu wewe unaweza ukaongea na shemeji. Sawa? Ukamwambia waache kunisumbua, mimi sikatai wao kulipa. Mimi niko tayari kuwalipa deni lao.
Hebu Brian sikiliza. Madeni yenyewe mangapi mwanaume mzima unashindwa kulipa? Fanya kazi, badilisha hii system unayotumia. Hii inakufelisha.
Unajua kitu ambacho hukijui ndugu yangu Baraka. Mimi pale wale wote unaowaona. Haina maana kwamba wote wananidai. Niliyomkopa mimi ni huyu mmoja. Na sio kama mimi nilikataa kumpa hela yake. Hapana. Ila tu hapa katikati mambo yameniwia vigumu. Unajua mambo yamekuwa magumu. Lakini tu mimi nikuahidi nitawapa pesa yao. Lakini pia naona unanilaumu sana kwa sababu pale kuna shemeji. Deni halijalishi mzee, hata kama unadaiwa na rais, deni ni deni tu. Kwa hiyo mimi naamini kuniita hapa, labda wewe kama rafiki yangu ungenisaidia kitu labda. Tena kwa vile umesema ni vizuri pale kuna shemeji, ukaongea naye ukamwambia kwamba aache kunizalilisha na anipe muda, ukifika huo muda mimi nitakuja nitawalipa deni lao. Lakini kumbe wewe ndio umekuwa mmoja wa kunilaumu pia. Unafikiri mimi napenda kudaiwa?
Brian sikiliza. Ushanielewa? Haina maana natetea kwa sababu pale kuna shemeji. Kinachoniumiza mimi ni wewe rafiki yangu kuwa unadhalilika.
Mimi hapa nimekuita kitu kimoja. Na naamini jambo langu utalipokea na utalifanyia kazi. Ndio. Bwana, kuna ugomvi wenu ambao unaendelea na Brian. Kiukweli mimi sijaufurahia. Kwa hiyo kipenzi, nilikuita hapa ni kuombe jambo moja tu. Nikuombe msamehe Brian ile deni ambalo ili haya mambo yaishe, kwa sababu unajua vile anapokuwa anapita mtaani mnamdhalilisha, akipita huko mnamdhalilisha, yaani mpaka inafikia hatua mwanaume anawakimbia. Sio jambo. Lakini kama itashindikana, pia unaweza ukaniambia ni kiasi gani ambacho mimi mnadai, alafu mimi nikalipa ile deni ili yaishi tu kwangu. Nakuomba kwa hilo kipenzi.
Sasa nisikilize Baraka. Hivi kuna kitu umewahi kuniomba nikakunyima? Kuna siku uliniambia Azania labda nipe chochote kile au twende kokote kule nikakukatalia. Sasa mimi hapa bila kukuficha mpenzi wangu, yaani niombe chochote mimi nitakupa. Taka chochote na muda wowote mimi nakupa. Lakini swala la kumsamehe Brian hicho ni kigumu. Swala la kusema mimi niache kudai hela yangu hiyo ni ngumu. Alafu ukisema swala la kumlipia wewe, sasa hapo atakuwa amenilipa Brian au umenipa wewe? Yaani hiyo ni sawa sawa umetoa mfukoni kwako ukanipa mimi mpenzi wako. Sidhani kama hilo ni, yani hilo ni deni kuhusu Brian. Kwa sababu sisi hela yetu tuna kazi nayo.
Lakini kwani kuna tofauti gani ya kulipa mimi na kulipa wewe? Ndio maana nikasema niambieni shilingi ngapi nione kama naweza kumudu.
Kwani nikuulize kitu? Unampenda sana Brian?
Yule ni rafiki yangu, mimi nakupenda sana yule.
Kama kweli ungekuwa unanipenda sana mimi kuliko Brian, sidhani kama ungeingilia kesi ya Brian baada ya taya kunitetea mimi hapa. Au labda Brian anataka kuwa mke mwenzangu kuliko mimi, si ndio?
Sina maana hiyo. Ila tu ni kwamba yani najisikia vibaya vile ambavyo mnakuwa Dhalilisha na ile timu yako ile. Ndio maana nikaofa tu kama inawezekana mimi nilipe. Sikia nikwambie kitu kimoja, nakuomba. Unaelewa? Yule ni rafiki yangu, wewe ni mpenzi wangu. Basi naomba tumalize haya mambo yaishe tafadhali, nakuomba tu kwa hilo.
Cha msingi kwa hivi, nisije nikaongea sana hapa nikakuharibia kazi zako. Mimi acha niondoke, ila deni siwezi kumsamehe. Nakupenda sana tena nakupenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Lakini kuhusu Brian deni langu atanilipa.
Yaani unajua afadhali nimekuona. Maana mguu huu umetoka nyumbani kwako sijakukuta. Nashukuru Mungu yani nimekukuta hapa. Hivi mama, ukimya wangu mimi, upole wangu mimi, nyinyi mnauchukuliaje? Eh? Au mnafanya fimbo ya kuniadhibia, si ndio?
Kwa nini?
Iko hivi. Mimi nakuja nyumbani kwako kwa heshima na taadhima. Namuulizia Brian yupo? Unaniambia Brian hayupo, kumbe umemficha ndani. Tena mbaya zaidi, sijui umemleaje mwanao. Chumbani kwako, umri kama ule, urefu alionao wote ule, unamuingiza chumbani kwako kweli?
Hayo maneno unayosema wewe saa hizi hapa una uhakika au unaongea tu?
100% Tena haijapotea hata pointi hii moja. Umemficha mwanao chumbani. Sasa mimi kudai haki yangu, eh? Mnanichukuliaje? Mama, mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria. Ni kweli mimi wewe sikupati na una uwezo kunizaa hata mara 4. Eh? Lakini sasa nadai haki yangu. Nikija kwangu mnanizungusha, nikisema hivi au sikufanyia, yani mimi nimechoka. Nataka pesa yangu.
Una uhakika kama nimemficha au mnamzulia maneno kwa sababu mwanangu unamdai ndio unazoa mama umemficha ndani, mama mwanangu umemweka uvunguni.
100%.
Mimi naweza kumweka mwanangu uvunguni? Eh?
Yaani unajua ninachokishangaa mimi ni mwanamke wa kwanza kuona anampendelea sana mtoto wake hata kwa maovu. Sawa, mpende mwanao, si umemzaa kwa uchungu, lakini ujue kabisa hata mimi nimezaliwa kwa uchungu. Wewe unafikiri hata mimi hapa leo ninavyosumbuka hivi, angekuwa mama pia angefurahi? Ila ipo hivi, kama wewe mwanamke umezaa, basi ujue watoto wote unaowaona pia ni watoto wako, hata kama hujawazaa. Yaani ipo hivyo, lakini wewe una upendeleo kwa sababu yule umemzaa mwenyewe, unaamua kumtetea hata kama anakosea. Sasa ipo hivi, mwambie mwanao nataka hela yangu. Tena nataka hela yangu. Ile hela mimi sijaongwa mama. Nimetafuta kwa jasho langu, kutumia miguu na mikono yangu na akili yangu, nataka pesa yangu. Na isitoshe, mwambie aachane na mchumba wangu. Mwambie mwanao amuache mchumba wangu. Sitaki mazoea na mchumba wangu. Sitaki amzoee, sitaki.
Sasa simzoee jamani, si rafiki yake. Asimzoee kwa sababu gani?
Sasa kama unielewi vizuri, labda mimi nimezidi kuwa mrefu afu wewe mfupi, hauelewi vizuri.
Mimi
Nataka nikueleweshe. Yaani namaanisha, mwambie mwanao sitaki na mchumba wangu, aniachie. Sawa? Siku nyingine yani nikimkuta nitakachomfanya mama au tuamini kwenye maisha yako.
hayo mengine mwanangu namsingizia. Yaani siamini kabisa. Yaani yeye mwanangu mimi awe shoga. Nimemzaa vizuri. Mtoto wa kiume amekamilika. Leo mtasema eti shoga. Hayo fitina zenu kwa sababu mnamdai. Sio kweli.
Yaani mama inavyoonyesha mwanao labda kitovu au kumlinda, kitovu chake kikamdondokea, na ndio maana mwanao kawaida. Haiwezekani mtoto wa kiume asifanye kazi ategemee kulipiwa deni, yaani kulipiwa deni na mwanaume mwenzie. Inahusu? Inahusu mama. Alafu kama wewe umemzaa kwa uchungu, kwa nini hata usimlipie deni? Eh? Mlipie, si mna banda lenu. Uza banda lile. Uza banda nipate changu. Uza hata nguo zako mimi nipate hela yangu. Mimi shida yangu hela yangu tu, nataka nifanye mambo yangu.
Basi hela yako utalipwa. Hiyo hela unayotaka utalipwa. Sasa mseme lingine kwa sababu mshamzulia maneno mara shoga, mara sijui mume wangu kamchukua mchumba wangu, basi tutatafuta hiyo hela tutakulipeni.
Nashukuru kwa kunielewa, ila sasa mueleze kuanzia leo ukaribu na baraka.
Tutakulipeni.
Amwachi kama alivyo. Ni mume wa mtu.
Mama samahani kwa mimi nakuja hapa mamangu kwa sababu ya mwanao Brian. Brian huko mtaani kutwa kukimbizana na wanawake tu. Sio umewafanya nini wale wanawake? Yaani kila siku wewe mbio na wanawake, mbio na wanawake. Yaani hata sometimes niko natembea naye hivi, niko naenda mbele nikigeuka nyuma, simuoni. Ukija kuangalia mbele unakuta wale wanawake. Anawakimbia kila siku, sio kafanya nini na wanawake. Hebu naomba umkanye mwanao. Muelekeze ile maisha. Maana hakuna tunachokifanya zaidi ya kukimbia wale wanawake. Anateseka sana Brian.
Endelea. Endelea mwanangu.
Mimi nakuja kumwambia mama yako mambo unafanya sio. Fanya nini wale mademu babu?
Sasa inahusiana nini masuala ya kwangu mimi mtaani kuyaleta hapa kwa mama?
Ah, sasa mimi lazima nikwambie ukweli mzee, nisikie nikwambie.
Huo umbea, huo usnichi gani inahusiana nini?
Umbea wapi mimi na gani babu nimekwambia kwa sababu unatudhalilisha huko mtaani mzee, mimi nakwambia badilika.
Sasa haya ushamwambia yule bi mkubwa inahusu nini?
Wewe vipi? Sasa si mama yako lazima nimwambie sasa nitamwambia nani?
Sikiliza.
Wewe vipi?
Nisikilize.
Oh, sio.
Nisikilize. Habari za huko vijiweni kumletea mama nyumbani sitaki.
Sasa nimwambie nani? Sasa nimwambie nani?
Nimekwambia sitaki shozi.
Nimwambie nani sasa vipi wewe?
Huo umbea.
Umbea gani? Mimi nataka kukuchana babu, wewe unazingua.
Sawa. Nisikilize, masuala ya barabarani kuyaleta nyumbani sitaki, narudia tena.
Sio lazima nakuchana babu.
Mwanangu. Haya, huyu mama kakusaidia nini?
Sasa mimi sasa unafikiri tena babu.
Jamani inatosha, inatosha.
Mama Maxine, ndio alikuwa kumsije. Sikiliza.
Inatosha.
Kama unakuja nyumbani kuniletea habari hizo sitaki.
Jamani inatosha. Inatosha.
Babu mimi nakuchana sikiza,
Baba nenda basi.
Nakwambia babu kitu gani bwana?
miguu ngoja kwambia kitu. Mimi nakuchana kweli babu unazingua.
Unichane vipi? Wewe nani?
Wewe vipi?
Wewe nani?
Mimi nani babu sina kwambia kweli mzee.
Wewe nani? Wewe ndo mbea na wanawake kwa wanawake wenzio.
Mama, mimi na baridi.
Wewe nenda na wanawake wenzio.
Basi jamani.
Ongeeni hapo chochote mtakachoelewa wewe bwege.
Mama.
Sikiliza nikwambie.
Brian mwanangu njoo kwanza. Hebu kaa kwanza. Kaa hapa kwanza. Hebu nisikilize mimi si mama yako. Mbona unanidharau kaka?
Sikiliza mama. Mimi nitakuja tuongee.
Hamna. Nisikilize kwanza. Kwani mwanangu Brian unadaiwa kiasi gani? Kwani wewe unadaiwa shilingi ngapi? Ili mimi nifanye mpango wote nilipe lideni. Kwa sababu unazidi kila siku wewe tu. Wewe tu tena kudai kwenyewe wanakudai wanawake. Eh? Mimi najisikia vibaya mamako naona aibu hapa mtaani. Nitalima hata kibarua mwanangu nikulipie manake imekuwa kelele mtaa mzima huu. Mtoto wenyewe mmoja unanisumbua. Eh? Je, mngekuwa 10 au watatu ingekuwaje? Jamani Mungu yefu, wengine wanalilia watoto wapate watoto. Sisi tuliozaa tuna matatizo ya watoto wao. Ai!
Ah, timu mtaa kwa mtaa.
Ndio sisi.
Naona kama kawaida yenu mmedamshi.
Ndio kawaida yetu.
Kweli. Sasa samanini kwanza, nimewasimamisha hapa na jambo kidogo kama la dakika 2.
Wewe ongea tu wala haina shida.
Ndio. Ni hivi. Mimi naitwa Baraka. Ni rafiki yake na Brian.
Brian.
Nicheke kwanza.
Brian ndio.
Kwenda.
Brian.
Haya tuambie.
Sasa jambo langu lilikuwa ni dogo tu, kwamba nawaomba kitu kimoja. Lile deni ambalo mnamdai Brian mumsamehe tu kwa sababu anakosa amani. Yaani Brian anaishi kama ngedere, yani akiwaona tu akisikia sehemu nduki. Kwa hiyo yani mtaa mzima amani hana.
Yaani wewe hivi wewe huko ulikotoka kote na kutusimamisha kote tukajua unatuambia kitu cha maana.
Sio, unaelewa?
Kumbe kwa deni nalomdai Brian mumsamehe. Na hisi wewe uliingia kinyume nyume, hujaingia kwa mbele. Ungeingia kimbele mbele ungetutambua sisi ni akina nani.
Yaani kama inawezekana pia mniambie ni bei gani mimi nilipe ili mwache tu aishi kwa amani.
Kwanza yani mimi sijafikiria hata kidogo. Kijana mzuri na muonekano mzuri kama wewe hapo jinsi ulivyo kaka. Yaani unajitambulisha kabisa mimi rafiki yake Brian.
Yaani una urafiki na lile tapeli la kimataifa. Tena unakuja kujitambulisha bila aibu.
Sasa unajua urafiki hauangaliagi sijui kimo, hauangalii muonekano wa mtu. Yaani urafiki ni vile tu Mungu amewakutanisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo msishangae mimi kuwa na Brian marafiki.
Inawezekana labda na wewe tapeli mwenzie, tutajuaje?
Huko sasa unafika mbali. Ndio maana mimi nimewaomba niwalipe, tuseme tu shilingi ngapi niwalipe pa tumalize hayo mambo.
Sikilizani shoga yangu. Usitake kujua ni shilingi ngapi hiyo partner yako Brian anadaiwa. Kamfuate huko muulize. Mtaa kwa mtaa unadaiwa shilingi ngapi?
Kisha atakwambia sawa, na uangalie.
Toba toba.
Alafu cha kukuongezea tu, kamwambie wewe rafiki yako Brian huyo, unaelewa eh? Muda si mrefu utakutia moto.
Tia moto.
Yaani umfikishie huo ujumbe. Yeye anajifanya kidume.
Sasa ngojeni. Yaani huko hatuna hata haja ya kufikia huko kwenye kuchomeana nyumba moto sijui na nini. Tuyamalize ya mambo yaishi. Ni shilingi ngapi? Niambieni basi shilingi ngapi?
Kamuulize huyo tapeli huyo, ndio anajua.
Amuulize huko.
Alafu wewe ndio tuletee sisi mzigo wetu. Sio hapo unatuuliza uliza sasa kutoka kujibu nini? Na wewe umesema Brian ndio rafiki yako, kwani usimuulize? Kwanza mimi nilifikika tusimamishia hapa labda kitu cha maana, labda kuna mtu kateta mtaka. Kumbe anatuambia habari za kipuzi puzi tu, hebu tuondoke bwana, achana naye bwana.
Upuuzi huo. Angalia mlango ulioingilia.
Timu mtaa kwa mtaa. Hii kweli mtaa kwa mtaa.
Kama nilivyokuambia toka awali, mimi nakupenda. Lakini naweza kukuona nimevutiwa na wewe. Ni mwanaume mzuri, handsome, uko vizuri, unafaa uwe na mimi. Usinikazie.
Hivyo una akili sawa?
Niko sawa sana, ndio maana nimekupata, nakupenda, nakuhitaji.
Hivi wewe unajua kabisa kwenye kundi lenu na mtu wangu pale. Haujui?
Ah, yule achana naye. Unampenda yule, atakuja kwa wakati wake na mimi na wakati wangu. Hatuna hizo kwenye kundi letu. Kila mmoja anakula kwa peke yake. Nakupenda. Unajua wewe ni handsome, mzuri.
Poa. Heshimiana.
Unaringa nini ukipata bahati chezea wewe. Mtoto ndo mimi. Yule achana naye.
Poa, sitaki mahusiano na wewe. Namheshimu mtu wangu na naomba tuheshimiane.
Kisha kwambia nakupenda, kubali uwe wangu. Mimi nakupenda. Usiniambie hivyo, unataka utaki?
Sitaki.
Unakubali kuwa na mimi utaki?
Sitaki.
Utaki. Unajifanya mjanja eh? Okay. Hata na huyo unayemtegemea kwenye kundi lako atakuja kukuacha vile vile na kukusaliti vile vile. Nikubalie kijana. Lakini shogangu, uko nilikotoka nakopita. Shogako nakutafuta, shogako nakutafuta. Anzania niambie, nimekuja.
Na ni bora hata umpata ujumbe kwamba mimi nakutafuta. Hivi aiba. Kwa hiyo shoga yangu tunavyotembea wote tunadhurura, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunakubaliana, tunajadili yote tunayafanya kama yalivyo. Ukaona haitoshi sasa. Eh? Ukaona bora uende kwa shemeji yako, si ndio?
Ah. Wa kwako wa kwangu mimi, wa kwangu mimi wa kwako wewe. Shazoea sisi huwa turinge tujishaui popote tunapita. Vipi leo tena kwako wewe?
Hivyo una akili sawa sawa?
Na maisha tushazoea, tunakushare, hakuna cha peke yako.
Wewe siku zote nakwambia utofautishe kati ya mavi na tope. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Si unanielewa vizuri?
Tofautisha hawala na mchumba. Hawala na mchumba ni vitu viwili tofauti. Nikienda kudanga usiku, asubuhi nikiamka, yule niliyomdangia usiku akikutaka wewe, mimi nampa. Upo. Lakini sio kwa mchumba wangu.
Ngoja kwanza. Unajua mimi toka nimemwona Baraka, nilijua tu yani mtu wa kawaida, ila nitoka kumpenda. Niliona sifiche hisia zangu, nimwambie Baraka mimi nakupenda. Kumbe tena shoga yangu imekuuma.
Alafu ulivyokuwa una aibu, unaniambia mwenyewe yani kwamba mimi nimempenda hisia zangu, kwamba wewe utarudia tena, ndo maana yake. Yaani nataka nikwambie kabisa, hakuna mwanaume ambaye mimi hapa namuhesabia kwenye akili yangu zaidi ya Baraka. Sasa ndugu yangu, nakuheshimu, niheshimu. Naomba tuendelee kuheshimiana. Pita kote kote kote, pita kwa Mohamed, kwa Juma, kwa Asumani, kwa Bakari, kote pita. Yaani pita, sikuulizi. Tena saa nyingine sina kuunganisha mwenyewe wewe. Bwana wangu mwenyewe nimeenda naye juzi, nimelala naye, lakini leo hii kama anakutaka wewe na kuunganishia, si ndio? Lakini mkiona yule pesa sijawaunganisha na wala sijawahi kuwaleteeni kwamba sijui tuheshimiane.
Kwa hiyo shoga yangu nitakuniambia pale nimevaa eti.
Tena umevaba, umeingia choo cha kiume shoga yangu, umemkuta bonge la bwana alafu lina mbavu nene, linakojoa, wewe ndio ukaingia. Kitakachoendana kijua nini? Kubakwa. Sasa mimi naenda nyumbani. Tena waambie na kina lako. Kote wapite, sio pale. Tafadhali.
Wewe. Mume wangu, cha kwako cha kwangu mimi. Usinishangaze. Piga. Nyonga.
Vipi?
Nyonge. Mnyonge, mnyonge, mnyonge. Mnyonge.
Jamani vipi kwani? Kwani vipi? Fanya hivyo mwanangu. Kwani kuna nini jamani? Nyie? Kwani mnafanya hivi, mnataka kumuua mtu nyumbani kwake? Alafu hamjui hata sheria, mnatoka kwenu mnakuja hapa kutaka kumuua mtu hapa kisa deni.
Mama wewe, mama wewe, mama wewe. Kama wewe ungekuwa unajua sheria, basi ungemfundisha mwanao kulipa deni. Wewe mwenyewe sheria huijui, na ndio maana kwa bahati nzuri, maana mimi nashukuru Mungu kukupa toto kama hili kinda kama hili lizoeleweka. Sisi tunachotaka hapa ni hela yetu. Mambo ya sheria, kituo cha polisi.
Nyie mbona kama mnamwambia huyu kinda, mbona nyie hamna adabu? Eh?
Adabu?
Yaani mnajifanya nyie hata serikali hamuiogopi, mnajiamini sana.
Kwa nini mnajua adabu? Na alafu ukizungumzia serikali, kituo cha polisi kwa ajili ya watu, magereza yenyewe kwa sababu ya watu, mahakama yenyewe imewekwa mpaka na kizimba cha kumsikiliza mshtakiwa na mlalamikaji.
Ndio kwanza nasikia.
Tuko tayari na tumejipanga, na isitoshe hata tukikosa hiyo haki, kwani shida ni ugali wa bure, maharage?
Na nyie mngefungwa vile vile.
Hakufungwa haijalishi.
Kwa sababu ya hela.
Hakuna mtu anaogopa kufungwa. Kufungwa kwanza mbona kitu rahisi, tunarahisishiwa maisha. Kula bure, kulala bure. Akimbia na nguvu. Nini? Unasemaje? Unasemaje?
Nyie hebu
Unajifanya mbabe?
Kwani mimi nimesemaje?
kupiga mtu nyumbani kwake, sheria yenyewe mnaijua.
Kwani mimi nimesemaje?
Umesemaje?
Mimi
Acheni mwanzo.
Toa hela.
nimesemaje kwa? Sasa
Hivi kwa sababu gani?
Kelele mama.
Kelele mwenyewe.
Tumetoka sisi hapa ni mzigo wetu.
Wewe huwezi kuniambia mimi kelele, una adabu.
Mtoto wako anajua kama tunamdai.
Una adabu hata kidogo. Yaani wewe mimi nakuzaa afu unaniambia kelele.
We mama.
Ina maana hata wazazi wako waheshimu.
We mama, huko ulikotoka mpaka unafika hapa, ungekuwa unazijua kelele, ungekuja na mzigo wetu. Katugaie.
Kwa hiyo mnapiga kelele kwa sababu mzigo wenu mjapata.
Tunataka mzigo wetu mama.
Pesa yenu mtapata kiso kwa namna.
Sio tupitisha Kiswahili cha kibongo, tunataka
Mnakuja kumpiga mtu eti kwa sababu mnamdai.
We baba, unanisikia wewe?
pesa yetu.
Nataka uniambie leo hela yangu unatoa lini wewe?
Ndiye mwanangu jamani.
mimi kwani mimi si nishaongea na Lavu kule.
Nini?
Jana nimekutana naye Lavu, nimemwambia mimi jioni nakupeni hela yenu. Muiteni hapa nimuulize mbele yangu, muiteni.
Sasa love ndo nani? Love ndo nani? Mimi nazungumzia hela yangu namtaja love. Love yani wewe,
Yeye na lako shamalizana huko, hatutoe mzigo wetu.
Jioni nitampa Lavu, mimi nimekutana na Lavu na nimemwambia.
nione.
Yeye Lavu hajawaambia Lavu.
Sasa love nani? Love nani? Love ndo nani?
Lavu si nimekutana naye mimi nikamwambia nikuambie wenzenu mimi jioni nani nitakupeni hela yenu.
Love ndo nani? Love ndo nani?
Sasa nyewe mjakutana na Lavu. Lavu angekuja hapa ningemuuliza mbele yake. Mimi sijakutana naye mimi. Leo asubuhi nikamwambia.
Mbele yake au mbele yetu?
Sasa jamani, sikilizeni. Hela mtapata jioni. Jamani, mtapata jioni hela yenu.
Na hiyo jioni hiyo asipotokea mama tunakufuata. Yaani litakunyea.
Wangu linafanyaje huyu?
Tunamnyea, tunamchanganyia pamoja na mtoto wake.
Bila mnyema mwenye mtoto.
Yaani litakunyea. Tena litakunyea kweli kweli. Unesho tunayo. Twende. Mnajifanya wajanja. Ngoja askari wapateni. Unataka kuja kumpiga mtu kuja nyumbani kwako. Mnajua sheria hii. Brian mwanangu. Unaona aibu inatupata hii? Eh? Tutafute hela tuwalipe, aibu kila siku. Alafu watoto wenyewe wa kike wanakuja kutusumbua hapa nyumbani. Hawaogopi hata serikali wala nini, wameshindikana na kwamba waogopi mtu. Tuwalipe hela tuepukane na aibu.
Tuangalie vipi? Yaani kutukimbilia sisi kama hivi kwa sababu ya mzigo wetu, si ndio? Wewe kutukimbilia sisi kama hivi kwa sababu ya mzigo wetu. Naongea na wewe Brian.
Sikilizeni niwaambieni. Najua ninyi mnanidai. Lakini sio vizuri kuitiana mwizi kwa sababu mtanisababisha.
Tulikuwa tunatukimbia. Na kama ungekuwa hutaki kuitiwa mwizi, ndio ungesimama kisha ukatuelewesha. Kuliko hivyo ndio unaanza kukimbia wewe. Na kuuliza kichwa chako kinakukimbia sasa kitu gani? Kichwa chako kinakukimbia kitu gani?
Subiri shoga yangu. Tunaomba mzigo wetu. Hatuna muda kupoteza hapa. Naona kama unatuchelewesha. Tunataka mzigo.
Sikilizeni niwaambieni. Mimi sio kama sitaki kuwalipa mimi mzigo wenu. Ila ndio nilikuwa nimeelekea kwenye mishemishe. Mimi nadhani kwenye muda ya saa 6 mpaka saa 6:30 tutakuwa tumeshalipwa pesa yetu. Mimi nitakuja nitakupeni hela.
Baba iwe kweli. Kwa sababu wewe tabia yako tunaijua. Jumatatu utasema Jumanne na Jumanne utasema Jumatatu. Yaani wewe kila siku ni mtu wa ahadi.
Tumetoka.
Sasa ninakwambiaje? Hiyo saa 6 hiyo iwe saa 6 kweli.
Iwe sasa kweli.
Na kama ikipita saa 6 tutakachokufanya utajuta.
Tajuta.
Lione kwanza. Muone vile.
Wewe.
Wala tumeogopa kwa sababu gani? Ana nini? Angekopona angekopona kwa mama.
Kulala kwa mama yake.
Yaani leo hapa tunaenda huko huko kwa mama yako unaisomea.
Ukimkamata na kumchomoa chini ya kitanda tunamtufua tufua.
Wewe alikuwa sijui. Kwa hiyo anapoona sisi tunavaa vijora anafikiri sisi vijora tunaenda kuwazima au tuna yaani sijamuelewa nyinyi. Nakwambiaje leo sikubali. Naenda huko huko kwa mama yake atajua kama mimi la kusilisha au la nani.
Tulia shoga yangu nimalize bibi wewe. Yaani leo ndio atakujua sisi kuwa ni mtaa kwa mtaa huko.
Tena nakwambia, na mbona atajuta? Ndio atanijua kama mimi mama Mishefu au naitwa Alafu utajua.
Yaani wewe atakuta wazimu. Amepona huyu.
Mama,
We mama wewe, unashtuka ni kama una degedege. Amka bwana.
unatuangalia ndio sie tunatuangalia vizuri. Mama, aya hii. Yaani ingia ndani katugeche tu.
Ndio tushaingia, tunataka mzigo wetu. Tutolee macho hapo.
Ina maana deni lake yeye limekuwa la kwangu mimi sasa, mimi ndo mnanidai.
Ah, siku baba basi ulishawa nyinyi kama wasungo sijui. Sasa leo ndo tumekuja kuonyesha kabisa kama sisi ndo wasungo original. Ingia ndani katugela wewe.
Mtawalipeni jamani, mbona mnakuwa hivi? Ina maana nyinyi hamna wazazi kama mimi. Eh? Nyinyi si mmezaliwa na wanawake kama mimi. Amuone hata huruma hata aibu bure, hamna kusema tunamfanyia hivi mama yetu. Eh?
Aibu gani?
Deni lenu litalipwa jamani. Deni lenu
Yaani nakuita mama kwa kukupa heshima tu, sijui yaani sijui nimekuheshimu vipi kukuita mama. Mamangu anaweza kufanya kama wewe. Mamangu hajawahi kuzaa mtoto kama yule kwako wewe. Mtoto gani yule? Tena ndo nazidi kumficha na mfungia uvunguni. Sasa inakwambia hivi, inuka.
Atupotezea muda huyu.
Uingie kule ndani ukamtoe mwanao.
Nenda nenda nenda.
Inuka.
Amka.
Sasa huyu simama na atoe hela yetu.
Huyu mama huyu. Mama tukuonyeshe kazi.
Niacheni
Na kwenda ndio usimame, yaani simama uigemee kwa hela yetu.
Simama tukuonyeshe, simama tukuonyeshe wewe.
Sio tuzingue zingue hapa.
Atuletee.
Ukae kwa mtetea mwanao.
Ondoka na simu hiyo shoga yangu.
Kisha enda hii. Lakini sio vizuri mnavyofanya, mnajua mimi kama mama yenu jamani, eh?
Mimi sina mama kama wewe, mimi na mama kama mama yangu hajalea hivyo. Kama mamangu angelea hivyo ungekuwa hivi mimi.
Sio vizuri, mama yenu nyinyi yuko kama mimi. Mimi si kama mzazi wenu. Sasa mnanifanyia hivyo eti kwa sababu ya deni.
Yaani we mama wewe.
Deni litalipwa tu jamani.
Mama, mimi sielewi. Unajua maana mtu haelewi ndio mimi. Kama mwanao yupo mule ufunguni mwapo mficha sio ufunguni kata kamba ukamtoe.
Kamtoe.
Mama, nakwambiaje? Hii nimekuja hapa leo. Hilo ni tuwela tu. Nikirudi tena hapa mama, utakoma nakwambia. Tena umwambie wewe mwanao muone vile. Tuondokeni.
Ondoka na kanga na simu tunaondoka nayo.
Yaani wakati kama sisi tuna heshima au hatuna turudi mara ya pili hapa
Mama wewe. Vunja hii sasa
Sasa tuondoke.
nyanyau wewe.
Mama wewe. Tunarudi.
Echo. Echo. Sio basi. Mama.
Oh, sina shida.
Unajua katika kundi lako lile, yaani nimekuelewa wewe. Sasa nakupenda kinoma, nakupenda sana. Nakupenda sana sana sana. Hivyo.
Unanipenda mimi?
Yeah.
Mimi yo?
Sio wewe.
Sasa sikiliza nikwambie kaka. Hivi kwa mtazamo wako, kwa mtazamo wangu mimi ninavyokuangalia kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi. Sawa eh?
Kwa sababu gani sasa?
Sikiliza nikwambie. Alafu kingine, ukinitaka mimi, itake na timu yangu yote. Upo?
Yaani kutaka wewe na timu nzima rafiki yangu kweli. Wewe usinifanye hivyo rafiki yangu kweli. Usinifanye hivyo.
Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine kuja kunione tena. Usinisimamishe kaniambia kuhusu kama huu, sawa eh?
Wewe ndio unataka. Let's go.
Mimi au?
Sasa hapo kuna mtu mwingine na wewe si uje? Una mapozi.
Kuna nini kwani?
Kuna nini wewe mwanzo wa ugomvi? Wewe njoo hapa tupige story. Wewe si mshikaji wetu au? Au wewe unatukataa? Piga. Hivi nikwambia Abduli, yaani leo mimi nina furaha. Furaha nilionayo leo mimi leo sina hata cha kukuelezea. Yaani nina furaha. Na bila kukuficha, furaha ya leo hii mimi mpaka Brian nimemsamehe kutoka. Yaani simdai tena. Hapa nakwambia shoga yangu usimdai. Yaani tumemsamehe kutoka wapi?
Kutoka moyoni.
Azania wewe. Wewe ninapokujua wewe leo useme bani nimemsamehe. Wewe huyo. Na timu yako iwe wenzio hawa.
Kwa hiyo ya kuelewa hapo, rudia tena.
Chukuliaje sisi?
Kwanza hapo rudia tena hapo. Hapo kuna sehemu umekosea kidogo.
Ah.
Rekebisha tu Kiswahili.
Si madada nyinyi kina nilio. Azania nyinyi madada timu nilio timu nani vile? Mtaa kwa mtaa, sijui mtaa kwa mtaa.
Utajua wewe ila fresh ipo hivi.
Nini bwana?
Unasema mimi siwezi kusamehe maana mimi sina roho. Yaani nakwambiaje, kama ukiweka T inakuwa Tanzania.
Ah, kwa ndio nchi yako mwana yake.
Sio mwenye nchi yangu, yaani mimi ndio nchi mwenyewe. Yaani Tanzania nzima mwenyewe niko peke yangu. Kwa hiyo wewe taratibu, naomba utuambie umemuona wapi Brian ili tuende tukamsamehe.
Hata kama najua alipo, siwezi kuambia nyinyi. Nyinyi mkazalisha mwenzenu mwanaume mwenzako mimi nikupeleke na nyinyi tena
Wewe sikia wewe, unaona mambo hayo? Ah, Abduli, Abduli, Abduli. Haya twende sasa. Tuambie wala. Ah! Tangia unanii wewe, tangia unanii hujawahi. Na unajua kwa nini? Hujui kutongoza. Sasa leo nimekupulizia pulizia ili mradi upate kunukia. Mademu wajilete wenyewe.
Mimi ustazi sasa ni kofia yangu.
Ah. Ustazi kofia kama bandana nani? Mama hebu tuende kwenye point. Nani umemuona hapa?
Mimi sijamuona.
Hebu tuambie ukweli bwana.
Sisi Brian hatuna shida naye, kama shogangu alivyokuambia mwanzo hapo, tupeleke tukamuone sisi tusepe.
Namuona mimi hata ndio kukwambia mimi sijui alipo.
Au unasemaje mwanangu?
Mimi Brian sijui alipo wapi.
Yaani wewe sikiliza. Yaani wewe sura yako peke yake inaonyesha kwamba mimi mwenzenu najua Brian alipo, nimemuona sehemu fulani. Yaani sura tu inajieleza. Ila sisi tunataka tu sauti. Niambie mdogo wangu afu sio bure bure. Wewe niambie. Nielezee kwanza.
Natoa mchongo una shilingi ngapi?
Kwa nini unataka bei gani?
Ah, ujue kazi ujue.
Sisi anatuonaje sisi?
Eh?
Ndio toe sasa unaongea mdomo mtupu, toa tuondoke.
Ah, wewe bwege ni.
Maana hiyo kazi unajua hii.
Wewe bwege ni. Kwa mimi nitoe hela ninunue mbuzi kwenye gunia. Haya Brian hapa yuko wapi? Brian hapa yuko wapi? Angalia mwenyewe hizi nini?
Utoe tena mambo sio mengi tuondokeni.
Sasa je. Aduli. Hey! Aduli. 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 Aduli.
Sema poa kama ni barabara sana hii vipi babu? Kwa sababu mimi jana langu nenda kubeti mwanangu. Sasa dakika za mwisho ilitokea mkeo anakuja kutoka. Ai. Nimeliwa mwanangu, afu nilikuwa nipate milioni 1 mzee wangu.
Oa, sikilizeni nyewe. Mchongo hapa, sikiza dubwana hiyo mwanangu. Sikiza ngoma, sikiza ngoma hiyo mwanangu.
Msikie mwanangu.
Oa, hiyo imetoka juzi tu mwanangu, nimeliachia dubwana hilo.
Ah, babu.
Nisikilize. Sikiza vocal hizo mwanangu.
Nasema mwanangu hapa umepiga kazi, hii
Acha
Oa,
kazi.
unafiki, acha unafiki, acha
hiyo kazi.
Oh, hii kaipiga umepiga studio gani?
unafiki. Vipi huyu?
Mawala Music.
Oa, ndio hiyo kazi.
Acha unafiki.
Ah, kuna mtoto mmoja anaitwa Shozo pale snitch.
Hii kazi, oa, nimeliachia juzi.
Sasa nipe changu niondoke.
Oa, nini tatizo?
Oda Tanzania.
Oya.
Changu niondoke hapa sasa hivi.
Mpe chake.
Twende kule tumalizane.
Wapi nipe changu hapo niondoke hapa sasa hivi wapi wapi?
Twende tumalizane huku pembeni.
Wapi nipe changu hapa hapa sasa niondoke.
Si mlipe.
Wanyama tena yao
Oa, hebu bani, hebu ah, oa mwanangu
Azani mmalizana naye huyu maana naona nachanganya.
Oa, sikilizeni basi, ujue mko utawala wangu afu mnaleta mambo kama hayo.
nakubali mazingira haya babu. Hebu oa, oa eh.
Oa babu, vipi?
Nilikwambia mwanangu hivi haushi babu, nakwambia. Hebu nyanyuka basi ondoka na mademu zako babu, unatoa kije babu.
Azania malizana na huyu.
Nini sasa mbona kama hivyo ni Arusha?
Oa yenyewe, oa.
Nini kwani?
Changu kiko wapi kwani si kazi au? Hii kazi nishaleta kazi yenu mtendo wapi? Mtendo wapi vipi?
Mpe chake aseme.
Ah,
Bado hujatoka.
wao au sio?
Oa, oa, oa.
Nenda bwana, shangwe nenda, nenda.
Oa je, mademu, oa, oa.
Eh.
Kisha nenda. Baadaye mzigo wako utaupata huko huko.
Wewe nenda, tutamaliza wenyewe.
Baridi poa. Fresh.
Nyanyuka basi ndio mademu, oa unatoa kijiwe babu.
Kaelewa buruda.
Sio vipi, mimi kupanga kitambo mzee baba, hebu oa wenyewe utokeni baba.
Tumepata mtu wetu, tunaondoka vipi?
Oa, oa. Oa, babu, oa. Wewe nini babu? Hebu nendeni huko.
Poa, tulieni, tulieni. Poa, tulieni.
Sikia. Sikia kwambie. Kabla hatujakuchangia, kabla sijakuzimia sigara, toa hela.
Mimi simuelewi mwanangu, kila siku napanga mazingira kusielewa.
Oya.
Twende. Leo sisi na wewe tuondoke, atakuja kujeruhi. Kumchota mtama sasa hivi.
Analo huyo, bwege huyo. Asikiagi. Mbwa huyo.
Unajua nikwambie kitu Shozo? Yaani Shozo wewe ni kijana mzuri sana.
Mimi
Na huwezi kuamini. Yaani kila ninapokuona ni mwenzio moyo wangu nasikia baridi kabisa. Kwa hiyo
unaweza kukuta na wenzako kumtagaza.
sikia nikwambie hapa mimi simfuati Brian na wala sina mpango wa Brian, sababu mimi ningemtaka Brian najua wapi namkamata. Yaani mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi nina shida na wewe tu.
Yaani mimi sipo na Brian leo. Sikufichi. Nipo peke yangu. Yaani kama umenzani mimi nipo na Brian, wewe sipo na Brian.
Sasa mbona unaishi kwa kukariri? Ipo hivi, Shozo. Shozo, mimi nimetokea kukupenda.
Mimi
Yaani ni wewe hapo, nakupenda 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 mpaka basi. Sasa kila nikikaa nikivumilia naona siwezi, yaani siwezi.
unanipenda mimi?
Wewe ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kaka. Hivi kwa mtazamo wako Kwa mtazamo wangu mimi ninavyokuangalia kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi. Sawa eh?
Nikubalie Shozo.
Sio kama unamtega, upo serious kweli?
Yeah, niko serious, nakupenda, nakupenda sana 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 sana.
Kweli?
Ukiona mpaka nimepoa naongea hivi, yani unajua namaanisha.
Sio mtego.
Sio mtego, na mimi nakwambiaje? Niko tayari kuacha kila kitu. Hapo unaponiona hapa nimetoka kwa mama Brian. Yaani leo nilikuwa mpole kwa sababu yako.
Ah. Sawa, sio kweli. Mimi nakubali ombi lako. Ila tafadhali, kama mtego niambie mapema kabisa nijue.
Kwanza rudia tena hapo kwanza. Yaani kidogo kama unanikosha fulani.
Nimekubali ombi lako.
Ah, wewe.
Serious kweli, nakubali.
Wewe Shozo wewe. Ukweli kabisa.
Niamini kweli serious. Niamini mimi nimekubali. Ila kama mtego, please, please naomba. Yaani kama mtego.
Hamna cha mtego, hamna cha nini.
Unajua haujui na wenzako huko wamejificha labda huko.
Ha!
Uchelewi.
Tena wale wakikutibua sehemu yoyote, wewe njoo niambie mimi. Yaani kama umekubali Shozo. Kesho ninachokitaka mimi, yaani mi mambo ya siri siri sina. Kesho ninachokitaka utoke uje nikupeleke mpaka kwa marafiki zangu nikawatambulishe kwamba huyu ni shemeji yao. Ili
He.
vipi tena?
Awe.
Wewe una masiara wewe.
Yaani mimi nipeleke kwa marafiki zako wale ukanitambulishe. Mimi.
Wakakuone kwa sababu mimi rafiki zangu nawajua.
Wewe. He.
Miguu yake mirefu.
Shetani wewe.
Yaani wewe
Hii miguu yake kama rungu hii.
Masikio yake yalivyokuwa marefu kama pondo. Unakutezea sasa.
Kata kijiji
Mkate kabisa, kate huyo.
bado kuvua. Naweka nguvu.
Kanyaga nguma yake. Piga meno yake, vunja kabisa. Anatuchezea sisi huyu.
Yaani leo unakatwa kijiji leo.
Muue. Muue, kanyaga ngumi. Kanyaga kifuani.
Unanitapeli mimi?
Kanyaga kwa
Unanitapeli Tanzania. Unamtapeli Tanzania si ndio?
Unaona raha kuna pesa yetu eh?
Sasa
Tunakukamata.
Mko wapi? Mimi nimekuja muda mrefu hapa jamani, mnamtusha shemeji yenu. Ah, oh. Hey. Ndio mkaganda huko. Mmetusimamisha mpaka tunataka tuote. Oloko na baba la baba. Yaani ndio kilichonileta hapa. Nimekuja kuwatambulisha shemeji yenu. Kwamba huyu ndio shemeji yenu na ninampenda sana.
Naendana vile. Nilikuwa na simu kubwa ningewa hata ila inafaa.
Shozo. Hawa ni rafiki zangu. Huyu anaitwa Haiba, huyu anaitwa Recho, na kuna mwingine hapa hayupo, nadhani unamfahamu.
Ya.
Anaitwa Love. Na sisi pia tuna majina yetu, mara mshazoea kutuita nini? Mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, sio hivyo. Sawa?
Sawa.
Shemeji zako.
Makubwa. Hamjaendana hata kidogo.
Sasa Recho, hatujaendana kivipi? Na wakati mimi nakwambia huyu ni shemeji yako.
Mmeendana, yani mmependeza. Hivi wewe una machata chata, una ngoma nagwa nini? Kama mwigizaji hivi.
We uso mwigizaji.
Tunaona hizo machata machata zina.
Sasa mimi nilikuwa namtaka na mwigizaji.
Ila mmeendana. Kweli, mpendeza sana.
Sema mpenzi. Nimeambia tukija hapa tutoe. Kama kwanza naomba kidogo na kwako hapa. Sielewi. Dakika mbili nyingi.
Au unaogopa?
Ah, bwana. Mtaa kwa mtaa.
Basi poa.
Bye.
Kwa eleni baadaye.
Ah, vipi na yule mwingine? Wewe umenitambulisha huyu. Yule mwingine vipi?
Yaani yule nishaachana naye kwa sababu baada nilivyogundua tu kwamba shoga yangu umemchukua umepita, nikaamua kumwacha. Na ndio maana nikaamua kumchukua huyu na kumleta hapa mumtambue, ili kesho na kesho kutwa na yeye msije mkamsikia. Yaani huyu ndio mwanzo mwisho.
Ayo. Wabona kimbia. Sasa leo mpenzi wangu, leo baby nataka nikutoe out. Leo nataka tuende viwanja. Unaona semaje?
Upepo huo.
Chagua mwenyewe tuende kiwanja gani? Tukatalii talii kidogo.
Yaani mimi kiukweli kija kwenye swala la kutembea sijui kwenye viwanja hivyo hivyo, mimi sasa siendage ujue. Mimi nishazoea na mashuka zangu, kipita mitaani fresh. Mambo ya viwanja.
Sasa leo mimi nataka nikutoe. Yaani leo nataka nikutoe.
Kweli.
Kweli serious.
Yaani mimi ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Yaani leo tunaenda uvae vizuri upendeze, nikupeleke kapu. Yaani leo utaenjoy. Wewe chagua atakwenda wapi.
Yaani hapa sijui tuende nani. Yaani hata si hata niende wapi. Maana mimi mwenyewe maana mambo ya kutoka toka mambo mbalimbali sielewi.
Yaani mtakuja nini? Wewe.
We. Ah, basi sasa mbona tukimbia hata salamu ndugu yangu?
Ah, Shozo.
Ah, Brian. Inakuwaje mtu mbadi?
Vipi kwema jamani?
Kama kawa, vipi ndugu?
Shwari. Ah, Shozo vipi mwanangu?
Inakuwaje bwana?
Fresh.
Harakati vipi? Kama kawa, mbona kama namna gani?
Hamna.
Au sio?
Haya, ngoja niwaache mimi naenda bro.
Ah, wewe. Sasa wewe umesema umetoka kwa madha, si ndio? Sasa hivi tena unarudi tena huko kwa tena kwa madha.
Aha, kuna kitu nilisahau kuna nini kumpa.
Afadhali nimekuona. Sikia. Yaani leo nashukuru kwamba umekuja kwenye 18. Yaani hapa sisikii la mpiga kengele kanisani wala anayeadhini msikitini. Hapa nataka hela yangu.
Ah, mimi nimekuambia nitakulipa tu. Kwani
Ah, wewe unajua unanichukulia poa sana eh?
oa, Shozo, mwambie Shem basi mimi nitampa hela yake. Si nilikupangilia jana Shozo.
Unajua mimi sio poa poa.
Nisikize kwanza. Yeye mwachie aende.
Eh?
Serious, mwachie aende. Sisi tuende tuko na.
Afu mimi sijui hata nina balaa gani. Kila mwanaume ninayekuwa naye lazima huyu amchukue.
Sasa mwache, sikiliza kwanza.
Si ndio?
Nisikize mimi.
Hali mchukue vipi? Mimi nimchukue vipi mwanaume mwenzangu?
Basi nipe langu sinzingue.
Mwache aende. Akishaenda ataleta. Ushanaelewa?
Nitaleta kweli kweli.
Ataleta. Ila sema mwache.
Sasa wewe usiponiletea hela yangu wewe. Nitakunyoa ndevu tu na kifuu. Na kwenye anga zetu usipite tena, usipite. Na kumind kinyama mshikaji wangu.
Wewe mbona unabadilika?
Alafu baada ya kwenye hela mimi nakuwa mgumu bwana. Sababu yule anazingua. Yaani ile kinachonikera mimi ananidharau. Sababu ingekuwa mtu mwingine angekuwa kashanilipa. Alafu na wewe eti unamtetea yeye, unalitetea boya lile. Unatetea boya.
Atakupa mimi nitaenda nitampanga, atakupa tu hela yako, nitampanga. Sababu yeye ananisikiza sana mimi. Ushanaelewa?
Sasa hapa cha msingi leo hakuna kutoka, hakuna nini, tuondoke tukalala. Yaani mimi leo nimesemwa sana nyumbani. Unajua nini mama?
Yaani leo nimekuja kistaarabu kabisa. Yaani nimekuja kama mtoto. Unajua hata mimi najisikia vibaya. Tunavyokuja hapa tunakupandishia, eh? Na sisi pia ni watoto, tumezaliwa, tuna wazazi. Unaona eh? Kwa hiyo tunavyokuja hapa tunakupa mineno migumu nini na nini, sisi tunaumia vile vile. Hasa mimi naumia kwa sababu mimi nimelelewa na mzazi. Lakini mtoto wako yote ndo anayataka. Kwa sababu mimi nimemkopesha hela yangu yani kiugumu. Mama wewe unajua hali ya sasa hivi hali ngumu, hela hamna.
Kweli hali ngumu.
Lakini mimi nimetafuta hela, yeye kaja analia na magoti chini. Nikopeshe hela, nimempa hela. Cha ajabu ananipa hela nusu, afu hela yangu nyingine paka hivi hataki kutoa.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Lakini hilo deni mimi nitalilipa mimi. Mwanangu msimsumbue, naombeni muache tu, mimi nitajitahidi tu nitalilipa.
Ipo hivi. Yaani leo kilichonileta hapa kwako. Yaani nimekuja hapa upole huu wote huu ili nije nikuthibitishie kwamba mwanao anipe hela yangu. Mtoto wako alikopa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi leo na hajanipa hela yangu. Sasa we mama, siku mbili tu unaweza ukanipa hela yangu. Siku mbili tu. Kama mwanao kijana mwenye nguvu ameshindwa kulipa miezi mitatu sasa. Huu unaenda wanne. Wa siku mbili tu utanilipa hela yangu. Mimi sijaja kulipa, mimi leo sijaja kulipwa hela. Nimekuja uniruhusu wewe kwa kinywa chako. Nimfanye mwanao chochote. Yaani nikimkuta nimfanye chochote ili hela yangu mimi nilipie. Yaani mimi fresh. Yaani mama kama mtu mwenye roho ngumu, mimi mwenyewe na roho ngumu kinyama. Yaani kuhusu hela yangu mwanao atatoa.
Hapana, wewe usimfanye chochote. Mimi najizatiti kama mimi. Niko tayari nihangaike, nipate pesa nikulipe. Lakini mwanangu usimdhuru. Kwa sababu utakapomdhuru mwanangu, mimi ndo nitakapohangaika, utanipa shida mimi tena.
Siku mbili.
Ndio.
Na zikipita?
Haziwezi kupita.
Niambie tu zikipita hizi siku mbili.
Haziwezi kupita, mimi sitaki umdhuru mwanangu, lazima nitajitahidi nipate pesa nikulipe.
Yaani kwa leo imeisha hiyo. Na hata wale kwa naenda kuwatuliza siku mbili tu.
Ndio.
Ikipita utaniona mimi mbaya mama. Yaani mimi nitaniona mbaya, mimi mbaya kweli. Sinogi, yaani mimi sifai. Yaani bora ya wote. Mimi sinogi. Fresh.
Mdogo wangu, mwenendo unaenda nao sio sahihi, na tabia uliokuwa nayo sio nzuri. Marafiki zako wanakupoteza kama unaona ni sahihi wanavyokufanyia. Wanaokufundisha sio sahihi na mnayoyafanya sio sahihi, na unaweza ukaona wenzio wanakupenda, lakini wenzio wanakupoteza. Hivyo basi, usipobadilika, dunia ya leo sio kama ya jana. Itakufunza na tena itakufunza sana, na majuto huja mjukuu.
Sawa dada, nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Ila ukweli ni kwamba kwa Brian siwezi kupanda kwa sababu najua havitoota. Sijamsamehe na ninachotaka mimi ni hela yangu.
Unajua nimewaiteni hapa, kuna malalamiko nimeyapata kutoka kwa bibie Recho Tanzania. Unamuibia Recho mpenzi wake. Hivyo basi nataka kujua kwa kina tatizo ni nini na shida ni nini. Bibie Recho, nitahitaji ujielezee. Kisha Tanzania, nitahitaji kujua ukweli kutoka kwako, shida ni nini. Tukimaliza hapo, kwa kuwa mhusika yupo atatupatia nini majibu. Recho, nahitaji kujua kutoka kwako tatizo ni nini, mnalumbana na sisi ni familia.
Kiukweli ndugu zangu, Mimi Shozo ni mpenzi wangu. Kile kinachoniumiza moyo, kwa nini Azania akanichukulia mpenzi wangu?
Mimi ni mpenzi wako?
Okay, isiwe kesi. Tanzania, nahitaji kujua.
Yaani kiukweli mimi nashindwa kujua yani tatizo la ugomvi wetu ni nini. Si ndio eh? Kwa sababu yeye Recho alinifuata mimi nyumbani na amenisema sana ujue. Na sikumjibu chochote. Ananiambia mimi nimemwibia mpenzi wake. Lakini mpenzi wake mwenyewe nimemuuliza pia, akaniambia hajawahi hata siku moja kutoka na Recho. Na mimi kinachoniumiza pia ni kugombana na Recho. Recho mimi ni rafiki yangu na nimetoka naye mbali na amenisaidia vingi na nimemsaidia vingi.
Okay, isiwe kesi. Mwenyewe Shozo yupo, bibie yeye Recho yupo huko Tanzania. Bwana mkubwa, hebu naomba uniambie ukweli. Kati ya bibie Recho,
Kusema ukweli, mimi nilimpenda sana Recho. Tena nilimpenda sana. Lakini kutokana na dharau aliyoletea, mimi moyo wangu sasa hivi haupo kwake kabisa. Moyo wangu sasa hivi upo kwake.
Kile alichokisema sisi wote tumekipokea, si ndio?
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa huyu.
Piga na hii miguu yako.
Tatizo ni kitu gani? Hivi hamuoni kama huyu kijana mwenzenu mnamdhalilisha? Wanawake nyote wanne mnampiga mwanaume mmoja, eh? Hamuoni kama ni uzalishaji au kwa sababu wanaume hawana haki za wanaume, si ndio? Nyewe wanawake mnaringia mna haki za wanawake.
Yaani ipo hivi babangu. Kama umewahi kusikia kuna matapeli Tanzania mzima, basi huyu ni tapeli la Mkulanga. Tena ni tapeli, tapeli original. Ipo hivi, huyu baba huyu tunamdai. Na kibaya zaidi akatapeli akaona itoshi, akaja eti kwetu sisi.
Tapeli watoto wa kike.
Hivi sisi tulivyo baba, wa kututapeli kwa unavyotuona kwa macho. Leo anatoa, yani wewe natoa.
Hebu subiri, subiri sasa. Kama tatizo ni pesa, si ndio? Shilingi ngapi mnamdai?
Yaani leo huyu.
Hebu ngoja, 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 ngoja. Hebu sikilizeni sasa. Eleweni nyinyi ni binadamu. Na huyu mnaomfanyia hivi ni binadamu vile vile. Yaani pesa tu ndio mnataka kumuumiza kiasi kama hicho hapo.
Kwani baba sisi tulikwambia huyu mnyama au tulisema sisi ngedere?
Kwanza subiri, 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 subiri.
Tunachotaka sisi hela yetu.
Sasa kama ni hela nakupeni mimi. Si hela, nakupeni mimi hela.
Hapo kitaeleweka. Sio tuambie eti mtu si mtu habari za mtu sisi tunazijua.
Alafu kwanza hiyo herufi tu, yaani kwamba ameidharau ila yetu.
Tunamdai anaona kama vile hela ndogo.
Shilingi ngapi mnamdai?
Usisema toa hela, toa hela, usiulize bei.
Shilingi ngapi mnamdai? Hela hii hapa, hii hapa hela. Na kaja sasa tosha semeni.
Eti 50,000.
Bibi amrudishie hizo pesa zake.
Mnamdai shilingi ngapi sasa? Haitoshi hela nyingine hii hapa.
Baba. Baba hela zako hizo hapo chukua.
Shika hela yako hiyo. Asante kwa ushirikiano. Ila ipo hivi. Yaani ipo hivi baba. Kama tungetaka hizo noti, sisi hata hapa tulipo tunazo. Ila shida yetu sio hiyo hapo, tunataka hela yetu. Alafu sisi hatupendi vya ziada. Tunapita haki yetu.
Za watu.
Hii haitoshi sawa. Kama haitoshi hela nyingine hii hapa, semeni ni shilingi ngapi? Kijana. Wanakudai shilingi ngapi? Kama ni shilingi ngapi?
Si ujibu. Si aseme kwanza, anajifanya fanya kujisha kuja kutuangalia angalia hapa.
Hebu ngoja sasa. Sasa hiyo ya nini sasa? Hiyo ya nini sasa? Si tatizo hela? Ni shilingi ngapi wanakudai?
Mzee wangu mimi kiukweli pesa ambao wanaonidai hawa ni 100.
Eh? Kwa hiyo shilingi 100. Humu mna mia ngapi?
Baba kuelewesha. Baba, sisi tunachotaka ni hela yetu ile ile. Kama hela hizo kwanza nikoja kukwambia babangu. Hiyo shilingi 50,000 ukitoa 100 kuna 50,000. Kuna 50,000. Sasa sisi tunataka 100 yetu ile ile. Kama mbi pesa hiyo ya karatasi tunazo. Hamna semaje?
Ndio. Tunataka haki. Hatupendi vitu vya bure bure. Tunataka haki yetu.
Hatutaki mseleleko bwana.
Shilingi 100. Hii hapa.
Macho yake kama tungule za Zanzibar.
Haina hata kiboko yako.
Ndio hiyo.
Yaani ili leo nakwambia, yaani wewe leo umeokoka leo wewe.
Hatutaki Tushamaliza.
Sasa hebu acheni basi.
Wewe
Siku nyingine ukome kutukopa sisi.
ukome.
Wewe.
Tena nakwambia ukome, lione.
Na unalipiwa na baba huyo, nenda kamlipe.
Kijana.
Haya mwanangu.
Mama kaa chini.
Mbona umechanga? Eh? Umekutana nao tena wale wale?
Mama kaa chini.
Wamekukuta huko njiani.
Mama, ni kweli nimekutana nao. Sikili tena nimekutana nao wote. Kilichotokea mama yangu, Mungu mwenyewe anajua. Mama, kitu ambacho nataka nikwambie kwa muda huu. Kwanza nikuondoe wasiwasi. Kiukweli sio Wazania, sio Recho, sio Haiba, yani wote nimeshawalipa pesa yao. Na kuanzia leo sina deni tena na hakuna mtu anayenidai.
Kweli mwanangu?
Yaani hichi ninachokuambia natakiwa kukiamini.
Hey. Mungu we, yani nimefurahi. Kama ndio hivyo, nimefurahi mwanangu tena sana tu.
Ila mamangu mpaka nawalipa kazi ilikuwepo.
Yaani
Nimepata shida mamangu. Ila ninachofurahi mamangu ulipata shida sana tena kuliko hata mimi.
Sana mwanangu.
Na ndio maana nikapambana kwa hali na mali ili mradi niwalipe pesa yao. Kuanzia muda huu mama uko huru, sidaiwi na wala sidai.
Namshukuru Mungu jamani. Hey.
Ila mama yangu mimi nilichojifunza, usije ukadharau kitu cha mtu, hata kiwe kijiko. Kama kweli cha mtu ni mali.
Na ukiona kiteme mate.
Yaani pesa ambao waliokuwa wananidai mimi muda wote huo, huwezi amini mama. Mimi nilikuwa naenda daiwa 100.
100?
100 hii 100 unaijua wewe mama.
Mimi nilijua pesa nyingi, kumbe shilingi 100 tu mwanangu.
Najua utashangaa. Hata mimi hicho ndo kilichoniponza kwa sababu nilidharau. Pasipo kujua kumbe wao na umuhimu wao mkubwa na kile kiasi. Kwa hiyo nilipodharau basi ndio yamenikuta haya yote. Si kweli kama mimi nilikuwa nakosa shida. Kibaya zaidi hata nikiwapa 1000 2000 hawataki, walikuwa wanataka pesa. Dharau zangu ndo zimeniponza haya yote. Lakini mama, kitu cha kumshukuru Mungu, haya yameisha na mimi nimejifunza hilo kwamba tusije tukadharau hata kidogo cha mtu yeyote yule. Basi kwake kina umuhimu mkubwa. Na wao hawakuwa na shida na hii mia. Ila lengo kuniweka mimi.
Saula mchezo ushaisha. Sasa ngojea. Ningekuwa mimi ningemchamba Brian hadi mpaka angetoa hela yangu. Ningemchambua kaa karanga. Wewe uende kwenu na mimi niende kwetu.